La Clement.
Yes, ili kumsainisha mkataba mpya ndio ilibidi kwanza wamtoe kwa Jasmine.
Of course. Yes, ni hii deal ingekuwa done siku nyingi sana.
Yani si unajua ile ili mamba muweze unamtoa kwanza kwenye maji. Wanasema nguvu ya mamba kumai.
Mwanamke wa shoka yule.
Kumai.
Nguvu ya mamba kumai.
Eh bana, hebu rudia hapo kwamba ili mamba
Kwa hiyo ili mamba umweze unamtoa majini kwanza.
Unamtoa kwenye maji.
Sawa. Kwa hiyo ili Mzize
Nguvu ya mamba kumai.
Yani wanasema kama
asaini mkataba mpya.
Yani
kambare.
Yaani angeendelea kubaki na Yasmin na maana haya yote yasinge hii lolongo lolongo
Hii yasingekuwepo.
yes, kwa sababu unajua kwanza achana hii ofa ya Wydad.
asingekuwepo. Angeshamalizika.
Yasmin alikuwa na ofa ya Kaizer Chiefs kwa mfano.
Ya kumtaka Mzize huyo huyo.
Yes, Mzize alikuwa na ofa ya Aalborg ya Denmark ambayo anacheza Kelvin John.
Kevin John, yeah, iliyopanda ligi kuu msimu huu.
Si ndio? Alikuwa na ofa ya Leyton Orient. Leyton Orient
Ya wapi hiyo tena kaka mkubwa?
nchini England.
England, okay.
Unaelewa?
Nakuelewa.
Legend second tier.
Kama sio championship basi ni daraja la pili.
La ya pili.
Umeelewa?
Ndio.
League One.
Yes. So hizo ofa zote zilikuwa mezani kwa hiyo Yanga amechekecha.
Kwa Yasmin. Umeona huyu anatupeperushia
Tukimwacha tunamkosa.
Yani
kipeperushi.
Hapa hatutoki, akampa mamba kwenye maji.
yani
Unataka kusema?
kambare wamekamata kichwa.
Anabaki anacheza tu.
Huyo kambare anakamata kichwa. Kwa hiyo pale
Bana, kwa sasa hivi amna Clement Mzize, kuna mtu ana taarifa zake anachukua ngapi? Yaani ile amna yani.
Amna haifiki tatu.
Amna 10.
Ah, wewe.
Amna 20.
Mzize amna tatu haifiki. Kwa hiyo kama
Ah, kabisa hii.
Ah, bisaye.
3 milioni mshahara.
nisubiri basi.
hebu tumsikilize.
Amna 3.
Subiri ni doze. Tatu round off, makadirio ya tatu.
Yaani hiyo amna.
Kwa hiyo kama angeweza kupata 32, it means Yanga inabidi wamchochee motisha kijana, wamuongezee mzigo ili aweze kuwa comfortable kuona sawa nilikosa kile kwa sababu za msingi, lakini nimeongezwa hiki, niko comfortable niende nacho. Labda kuna maslahi akiyataka zaidi wasipompa ndio inaweza ikamsumbua. Maana watu wamehoji vipi ili dili ambavyo halijawezekana, saikolojia yake itakuwa sawa? Ndio nasema itakuwa sawa endapo Yanga wataboresha maslahi yake. Na mimi nilimwona kachero mmoja kutoka Far Post Afrika Kusini alikuwa anazungumza na Engineer Hersi kuhusiana na Elisa Kata. Elisa alithibitisha kwamba Mzize amesaini kandarasi na Yanga ya miaka miwili. Sasa hivi hawajaitoa rasmi, ila hizo waliziongea Afrika ya Kusini kwa chanzo cha Far Post kutoka kule Afrika Kusini.
Okay.
Kwa hiyo alisha sign afu ndio ofa imekuja. Sasa kwao najua kuna eneo la kuongea hapo kumboreshea. Haya maongezo atakayomuongezea Mzize ndio ambayo atatuliza kichwa chake sasa, kumfanya arudi kucheza kwa moyo wote.
Awe sawa sawa.
Yes.
Yaani amna hata ikiwa sawa vyovyote vya 10, 15.
Lakini yani in short yeye aridhie atakachoongezewa bila manunguniko, na Yanga waridhie.
Sawa. Na hiyo ili kumsainisha mkataba mpya.
That's it.
Tunalimaliza hilo la Clement.
Yes, ili kumsainisha mkataba mpya ndio ilibidi kwanza wamtoe kwa Jasmine.
Of course. Yes, ni hii deal ingekuwa done siku nyingi sana.
Yani si unajua ile ili mamba umweze unamtoa kwanza kwenye maji. Wanasema nguvu ya mamba kumai.
Mwanamke wa shoka yule.
Kumai.
Nguvu ya mamba kumai.
Eh bana, hebu rudia hapo kwamba ili mamba
Kwa hiyo ili mamba umweze unamtoa majini kwanza.
Unamtoa kwenye
Sawa.